Bwana aliniambia kwamba dola ya Kiislamu au dola ya Uislamu itakuja kusimama baada ya kizazi kimoja, yaani baada ya miaka 100 itakuwa na nguvu duniani. Lakini kosa ambalo watalifanya ni kutaka kugeuza ulimwengu mzima uwe Muslim. Hilo ndio kosa. Sasa hapo wataanguka, alafu hawatasimama tena, watabaki kama Israeli, Wayahudi wale walivyoanguka mpaka leo hii. Hakuna Myahudi ambaye leo hii anaweza akasimama tena, hayupo, hayupo. Lakini makosa haya haya wanayafanya pia na watu wengine wa kidini, hata pia baadhi ya Wakristo, walokole na madhehebu mengine. Bwana anapokuinua katika mamlaka yoyote ile, uwe Mkristo uwe Muislamu, au dini yako au dhehebu lako likainuka kimamlaka, usisahau kwamba kuna watu hawawezi kuungana na imani yako. Wape uhuru wenye mipaka basi. Hata kama Wakristo ndio watakuwa na dola ulimwenguni, Wakristo lazima waelewe kwamba ulimwengu wote hauwezi kuwa wa Ukristo, haiwezekani, ila watu wapewe uhuru wenye mipaka basi. Kutaka kufanya dunia nzima kuwa kitu kimoja ndio anguko la huo utawala. Naongea vitu vya mwaka 2100 hapo, ndio, lakini kuna vingine pia naviongea leo. Hata kama sisi watu wa huduma ya Kristo hapo Kamorombo, Mungu akatuinua, tusitake kufanya kwa Mrombo nzima tu wa Kristo. Watu wawe uhuru, wawe na uhuru wao. Wanaotaka kufuata huduma ya Kristo wafuate, wasiotaka tuwape uhuru wao waendelee na maisha. Kwa hiyo tukisema kwamba Mrombo nzima iwe ya Ukristo, ndio anguko la hii huduma hapo. Bwana asifiwe sana. Nimeona niliongea hilo leo nilikumbushe, ili pia tukumbushane na watu wengine. Kingine cha mwisho, watu tusijisahau. Wale ambao mnasema hakuna Mungu, Mungu yupo. Mungu yupo. Mungu yupo. Tusiishi kana kwamba hakuna Mungu. Nisikilize, nisikilize. Maisha yanabadilika. Watu wasisahau. Mungu yupo. Kuna jinsi leo watu wanaishi kana kwamba hakuna kesho. Muda wowote, saa yoyote, maisha yanaweza yakabadilika. Bwana asifiwe sana. Nakumbusha tu kwamba maisha yafanyaje? Yanabadilika. Mengine nitamalizia mwishoni. Naomba niongee kuhusu habari ya ukombozi wa hatima au hatima. Nikisema hatima au hatiba, hatima maana yake ni mwisho wa kitu, mwisho wa jambo. Hatima ya maisha yangu ni mwisho wa maisha yangu. Hatima ya uchumi wangu, maana kuna kitu nataka kifikie mwisho. Nikisema hatimaye basi akaja, kwamba mwisho wake akaja, si ndio? Kwa hiyo hatima maana yake ni mwisho. Mimi natamani ya yote tunayoyaona huku Tanzania mwisho wake uwe mzuri, yaani hatima yake iwe njema. Yote mparangano wa kisiasa, wa kidini, wa kijamii, yote natamani mwisho wake uwe mwema. Na pia tunaomba hapa ili mwisho uwe nini? Mwema. Mparangano wote uliokuwa nao kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako, kiu yangu mimi nione umefikia wema. Kuna binti au kijana ambaye anatafuta ndoa au mwenza, Pamoja na hayo na huko kutafuta mwenza, kuingia huku, umeingia huku, umeingia huku, mwisho wake tuwe nini? Mwema. Sasa hatima huwa ina nini? Inakombolewa. Maana kila mtu ameombewa maisha yaliyo mema, sawa? Lakini kuna kifungo, kwa hiyo kuna kukombolewa. Sasa ili ukombolewe, lazima kuingia system hii, kuingia huu mpango unaitwa nini? Wokovu. Kuna watu hawaamini kwamba kuna wokovu, lakini kwenye mwili wokovu upo. Hata pia nikiamua leo hii Biblia hiyo nikaifunga, wokovu upo. Kama mimi natumia madawa ya kulevya alafu nikaacha, maana yake nifanyaje? Nimeokoka na nini? Na madawa ya kulevya. Kama mimi ni masikini, masikini wangu ukafika mwisho ukaisha, maana yake nimeokolewa kwenye nini? Umasikini. Kama Tanzania kuna vurugu, kuna kutokuelewana, kuna vita, alafu vikaisha, Tanzania imeokolewa na nini? Na vita. Kwa hiyo wokovu upo, tutafute wokovu. Sasa nini maana ya wokovu kwa mujibu wa Biblia? Hebu nisomee Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9.
Katika kuupokea mwisho wa imani
Katika kupokea mwisho wa imani, ndiyo
yenu, yaani wokovu wa roho.
anafanua, yaani wokovu wa nini? Yaani tafsiri ya wokovu anasema ni katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani nini? Wokovu wa roho zenu. Kwa hiyo tafsiri ya wokovu kwa mujibu wa Biblia ni kupokea mwisho, ni kupokea mwisho wa magonjwa yangu, ndio wokovu huo. Kupokea mwisho wa masikini wangu, ndio wokovu huo. Kupokea mwisho wa mauti, vifo katika nchi, ndio wokovu huo. Huko ndio kuokolewa, kufikia mwisho, tamati ya kitu, ndio wokovu. Bwana asifiwe sana. Sasa wokovu unakujaje? Hebu nisomee Luka sura ya kwanza mstari wa 69, 69.
Ametusimamishia pembe ya wokovu
Pembe ya wokovu imesimamishwa,
katika mlango wa Daudi
katika mlango wa Daudi mtumishi wake.
mtumishi wake.
Kwa hiyo ili wewe uokolewe, lazima pembe iinuliwe ya wokovu ya utumishi wake. Ili Tanzania iokolewe, lazima pembe ya mke ya utumishi katika nchi, ndio wokovu unakuja. Ili Afrika ikombolewe, ili dunia iokolewe, lazima pembe ya wokovu isimamishwe. Ni principle, ni kanuni. Kwa hiyo unapoombea wokovu, unaombea nini? Pembe. Nini maana ya pembe? Kwenye Ufunuo Yohana anasema pembe ni nini? Ni wakuu au ni uongozi. Huwezi kuokolewa bila uongozi au kiongozi, lazima wokovu unaletwa na pembe. Tafsiri ya pembe ni nini? Ni kiongozi au uongozi au mtu aliye mkuu. Kwenye Ufunuo Yohana nafikiri ukiwa na muda utasoma kwenye nafikiri sura ya 5 ile na sura ya 14 na sura ya 17. Pale inatafsiri kuhusu habari ya pembe. Bwana asifiwe sana. Lugha rahisi, wokovu unaletwa na mtu. Ili mimi niokolewe, Bwana naomba wokovu, Bwana ataniletea mtu wa kuniokoa. Huyo mtu ana sifa gani? Lazima awe nini? Awe pembe, yani awe kiongozi au awe na uongozi. Soma Yohana sura ya 4 mstari wa 21 mpaka 23. Kwa hiyo Mungu analeta wokovu kwa njia ya kwanza, pembe, yani mtu aliye kiongozi.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
saa inakuja ambayo katika mlima huu, ndio, wala kule Yerusalemu, ndio.
Ninyi mnaabudu msichokijua,
Ninyi mnaabudu msichokijua,
sisi tunaabudu
sisi tunaabudu tukijuacho,
kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
kwa kuwa wokovu watokea wapi? Kwa Wayahudi, jamii. Ehe.
Lakini saa inakuja,
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, waabudu halisi katika roho.
au saa ipo, ambayo waabuduo halisi wamwabudu Baba katika roho na kweli.
Ziko tatu. Wokovu unakuja kwa njia tatu kwa mujibu wa Biblia. Ya kwanza pembe, mtu. Ya pili, Mungu atainua jamii, anainua jamii fulani hivi, inakuja kufanya wokovu. Mungu akitaka aokoe familia yako, asipoinua mtu, ni jamii itainua, Wayahudi. Lakini hapo anaongea Yesu kwamba hivi Mungu sasa hivi ameacha mtu na jamii husika, sasa anatumia roho, anamwaga roho kwa watu. Watu wanajisikia kukusaidia tu, huwajui, hamjuani, anajisikia tu, mudi imekuja tu, hebu huyu mtu nimsaidie, nimvushe tu hapa, wokovu umekuja huu. Sasa hawa watu wanakuwa wana sifa gani? Wanakuwa na nguvu sasa, wanaletewa na watu ni nguvu ambao yani hakuna mtu atawashinda. Yani ili Tanzania Mungu ashuke, kuna jamii zitainuliwa, zitakuwa na nguvu kweli kweli, nguvu kweli kweli. Kama sio jamii, basi kuna mtu atainuliwa, ana nguvu kweli kweli. Ukimpangia hivi amejua, ukimpangia hivi amejua, ukimpangia hivi anashinda hivi, nguvu kweli kweli. Kwa hiyo leo tutaomba ukombozi wa hatima kwa njia ya nini? Ya wokovu. Sasa kila mtu hapa ana mahitaji yake, sawa sawa, eh? Ndio, hata mimi pia nina ya kwangu, na mimi hasa ya kwangu mengi yanahusu taifa. Nataka Mungu ainue pembe, Mungu ainue jamii, Mungu ainue mtu, amwage roho wake kwa Watanzania, Watanzania wabadilike. Lakini njia hizi hizi pia Ibilisi huwa anazitumiaga pia na yeye hivyo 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 hivyo, anaingiza watu, jamii, lakini pia na roho zake za kuzimu anazimwaga ili taifa liharibike. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi watu wa Mungu sasa tuna uwezo wa kutengua haya mambo. Bwana asifiwe sana. Sasa roho tunamwachiliaje? Roho tunamwachiliaje? Roho tunamwachia kwa njia ya nini? Ya maombi. Watu wanabadilishwa kwa njia ya maombi. Malizia hapa, hebu nisomee hii Mathayo 9:22. Tuangalie mfano mojawapo hapo, 9:22 hadi 25. Huu mfano nafikiri mnaufahamu wengi, wa kijana aliyekufa.
Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe,
Mfano ngapi huko?
Mstari wa 23.
Ndio.
Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe, aliona wapiga filimbi
Aliona wapiga filimbi. Yesu alipofika nyumbani kwa yule nani?
jumbe
Jumbe, akaona watu wanapiga filimbi wanaabudu.
na makutano wakifanya maombi.
Na makutano wakifanya maombolezo.
Pia tokeni, kwa maana kijana hakufa.
Akawaambia, tokeni, kwa maana kijana hakufa. Ishia tu hapo hapo. Kumalizia, baadaye Yesu akaenda akamponya yule kijana akafufuka. Lakini aliponywaje? Watu walikuwa wanapiga filimbi, lakini pia walikuwa wakiomboleza kwamba kijana wetu ameondoka, kijana amekufa, ameondoka. Yesu akapokea maombolezo yale, akaenda akamuinua yule kijana. Taifa linabadilishwa kwa maombi ya maombolezo. Watu wasiingie barabarani. Hiyo sio njia sahihi hiyo. Familia inabadilishwa na maombolezo. Watu hawakuelewi hapo ndani. Wewe ingia tu kwenye maombi, anza kuomboleza, mlilie Bwana. Bwana, ona familia yangu, ona watoto wangu hawanisikii tena. Bwana, hawakusikii wewe, nishawaambia na kutosha, lakini hawaelewi. Bwana, sema nao. Bwana, onekana. Bwana, huyu mwanaume haeleweki, hamshiki Mungu, hakushiki wewe. Nishamwambia sana, lakini haelewi. Bwana, shuka. Unafanya nini? Maombolezo. Bwana atashuka.
Sababu gani? Kuna nini? Maombi ya nini? Ya kuomboleza. Israeli walipigwa na kabisa wakafukuzwa kwenye ile nchi, ikachukuliwa. Ikawa kila mwaka warudi pale kwenye nani, warudi kwenye ule ukuta pale wanalia, ule ukuta una jina lake wanaita nini? Sijui the rock of the Dome, kitu kama hicho. Wanaenda pale wanalia tu, Bwana tupe nchi yetu, Bwana tusamehe, nchi yetu irudi, hivyo hivyo wanalia. Mwaka 1900 na ngapi na arobaini nafikiri ni 48, Israeli karudi kwa kulia tu, kuomboleza. Kwa hiyo roho huwa zinaachiliwa za uponyaji kwa njia gani? Ya maombi. Yapi? Kuomboleza. Huchoki. Kuna kipindi fulani mke wangu anajua, nilikuwa na maisha fulani magumu, yaani magumu magumu haswa, magumu magumu yenyewe. Sikuruhusu kulala, sikuruhusu kulala usingizi, yani eti nimekaa nimerelax hivi, sikuruhusu kabisa kabisa, sikuruhusu. Ni kuomba tu, Bwana, mpaka lini maisha haya? Mpaka lini Bwana? Maisha haya mpaka lini? Madharau yalikuwa mengi, kila unakoingia madharau tu, madharau tu, hamna hata mtu mmoja anayekuheshimu, hakuna. Lakini kanaomba tu, Bwana, Bwana. Mahali pengine hata kutoa ushauri ni wa ukweli, lakini unadharaulika. Una nini wewe? Sikulala, sikuwa nalala, naomba kila siku, kila siku, naamka usiku, nahamia sebuleni, naomba, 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 tunalia na Bwana, Bwana ona, ona maisha gani haya? Siwezi kuambia hapa, lakini kabisa kabisa nilikuwa naambia Bwana, ona mazingira haya, hebu ona Bwana, kweli Bwana umeniita nije kukaa hivi niteseke hivi Bwana, hebu ona hiki hiki, alafu mimi ni mtumishi wako. Naomba karibia miezi 6 mfululizo, nalia tu na Bwana, tunalia na Bwana, Bwana ona tu, ona tu, ona, sina mtu wa kunisaidia hapa, sina, ila ni wewe Bwana. Kweli baada ya muda kweli Bwana mazingira yale magumu yale Bwana akaniondolea yote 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 yote. Ndio maana ukiona naongea kauli za kujiamini, sijiamini kwa sababu ya watu, najiamini kwa sababu namjua Mungu vizuri na najua pia ninapoomba Mungu anajibu. Bwana asifiwe sana. Hebu naomba nisomee Yeremia jinsi ya kuomba. Unaombaje? Yeremia 29:12 hadi 14. Hebu soma hapo.
Nanyi mtaniita,
Nanyi mtaniita,
mtakwenda na kuniomba,
mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
nami nitawasikiliza.
Anasema cha kwanza umwite Mungu, alafu mtaomba. Yaani lazima uombe, ufanye maombi. Una changamoto, una shida, lazima ufanye maombi ya kumwita Bwana. Alafu unamhitaji Bwana, endelea.
Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu.
Ndio. Kwa moyo wenu wote. Unapoomba achilia moyo. Unapokuja hapo kwenye maombi, usiombe huku mawazo yako huko mtaani. Wewe umekosea. Ni bora tu ukae kule nyumbani ukapikia watoto wako wakashiba, kuliko unakuja hapa nikamwambia sasa ya kuomba, unaomba unawazawaza, unajua kule nyumbani sijui. Omba kwa moyo wako wote. Una shida inakusumbua, omba kwa moyo wako wote wote, yani achilia wote. Sio unaomba uko hapa uko hapa, Bwana anitoe katika umasikini, lakini baadaye, lakini unajua na adui yangu Bwana, huyu adui yangu. Hapana, achilia moyo wote. Mkiomba kwa moyo wangu wote mtafanyaje? Soma pastor.
Nami nitaonekana
Nitaonekana
nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha
kwenu. Ehe, ndio, nami nitawarudisha
watu wenu waliofungwa.
watu wenu waliofungwa. Bwana asifiwe sana. Bwana atakurejeshea, atarudisha kile ambacho kimechukuliwa kwako. Hatima ambayo imechukuliwa itarejea. Naomba usimame tuombe.
Kwa niache siongee leo, nitaongea siku nyingine. Sema tuombe. Nataka tuombe wokovu kupitia haya manne. Bwana akuinulie pembe, Bwana ainue jamii, Bwana amwage roho wake sasa. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, niko mbele zako. Ee Yesu, niko mbele zako kwa ajili ya nchi yangu ya Tanzania. Ee Bwana Yesu, niko mbele zako kwa ajili ya familia yangu. Ee Yesu, niko mbele zako kwa ajili ya uchumi wangu. Ee Bwana Yesu, niko mbele zako kwa ajili ya hali yangu ngumu ya maisha. Maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa ya mateso, maisha yamekuwa ya wasiwasi, maisha yamekuwa ya hofu, maisha yamekuwa ya woga. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, niinulie pembe, niinulie pembe, niinulie pembe katika maisha yangu, katika maisha yangu. Ewe pembe ya Yesu Kristo, popote ulipo, sema na kuamuru uweze kuinuka. Sema inuka, ewe pembe uliyelala, inuka, inuka, ulete wokovu, ulete wokovu wa maisha yangu, wa uchumi wangu, wa nchi yangu, wa kanisa langu. Ewe pembe, leta wokovu, leta wokovu. Sema ewe pembe uliofungwa kichawi, uliofungwa na wachawi, kuanzia sasa funguka, funguka kwa jina la Yesu. Sema ewe pembe ya nchi ya Tanzania, ya nchi ya Tanzania, sema kila uchawi uliofanywa juu ya hii pembe, sema kuanzia sasa naangusha huo uchawi kwa jina la Yesu. Uchawi wa maneno unaopitia ushauri, unaopitia miongozo, sema kuanzia sasa ninaangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema naitakasa mazingira ya pembe, majengo ya pembe na yatakasa kwa jina la Yesu. Hebu anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Omba tu, omba tu, omba tu. Kile ambacho nafunuliwa kwa ajili ya ile pembe, hebu omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu. Katika Yesu Kristo. Yamkini kwa uchawi tunaojua na tusiojua uliokamata mahali pale, tunauondoa sasa kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Mashakamandoriandarabasika, shamandoriandarabasika, kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, komboa, komboa, komboa. Peleka wokovu, ombea wokovu, wokovu utue, uingie kwenye pembe za nchi, wokovu uje, wokovu uje. Shemanda katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, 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 ndio. Endelea kuomba kwa moyo, omba kumaanisha, omba kumaanisha. Shama ndarabasika, kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ndio Bwana akupe pembe, akupe pembe. Uliye mtu ambaye atakuwa pembe, atakuwa pembe kwa jina la Yesu Kristo. Sema nainua pembe kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, pembe iinuke sasa kwa jina la Yesu. Aendelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Inua pembe kwenye maisha yako, inua pembe, inua, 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 inua. Baba, niinulie pembe katika uchumi wangu, katika afya, juu ya kanisa. Bwana, inua pembe, inua, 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 inua. Mashakantu ya masika. Bwana, inua, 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 inua pembe yenye nguvu, yenye nguvu. Sema ndarabasika. Ninaomba wokovu, wokovu uje sasa, wokovu uje sasa, wokovu ushuke, ushuke.
Shanda rabasika, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema nainua jamii, jamii yenye Roho wa Bwana. Sema ikainuke, ikainuke, na achilia Roho wako akashuke sasa kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Roho wa Bwana akashuke sasa kwa jina la Yesu. Nainua jamii yenye Roho Mtakatifu ikainuke sasa. Sema Roho Mtakatifu shuka Tanzania. Roho Mtakatifu shuka sasa kwenye familia yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye afya yangu. Roho Mtakatifu shuka sasa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ita Roho Mtakatifu ashuke katika nchi yetu Tanzania, kwenye familia yako, kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa mke wako. Roho wa Bwana ashuke juu ya kanisa, Roho wa Bwana ashuke. Endelea kuomba, endelea kuomba, usikae kimya. Omba, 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 usikae kimya. Endelea kuomba, omba, omba, endelea kuomba. Baba, achilie roho wako sasa. Roho wako mwenye nguvu kashuke. Roho Mtakatifu shuka, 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 shuka katika nchi ya Tanzania. Roho Mtakatifu shuka, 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 shuka. Masha kanto rianda na masuka, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Mkono wako mmoja weka moyoni sasa. Tunaombea mahitaji, tunaombea mahitaji kwenye audio, kwenye video na hata pia kule YouTube. Mkono wako mmoja weka moyoni, ndani yako najua kabisa liko hitaji, wewe unalijua. Kuna mahali unataka Mungu akuvushe. Hebu kwa maombi haya Bwana akuvushe sasa. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, unajua hitaji langu, unajua mahitaji yangu. Bwana Yesu, naomba uniokoe, naomba univushe. Bwana Yesu, unajua haja ya moyo wangu. Bwana Yesu, nivushe nikutukuze, nivushe nikuinue, nivushe Bwana, nivushe Yesu. Naomba wokovu wako uingie ndani yangu, uingie kwenye maisha yangu. Naomba wokovu wako. Endelea kuomba, ita wokovu, ita wokovu, ita wokovu. Bwana akuokoe, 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 akuokoe. Bwana niokoe, Bwana niokoe. Okoa kanisa lako, mfalme wa amani. Tuokoe, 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 tuokoe. Okoa Tanzania, okoa, okoa, okoa. Okoa nchi yako ee Bwana. Niokoe, tuokoe, tuokoe. Okoa, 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 okoa. Manda rabasika, shaka mato yanga rabasika, mashato yanga rabasika. Bwana anajua haja ya moyo wako. Wengine ni uchumi wake umekaa vibaya. Bwana muokoe, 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 muokoe. Wengine Bwana Yesu ni uchumi, wengine Bwana Yesu ni umasikini unamsumbua, wengine Bwana Yesu ni afya yake. Bwana muokoe. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwingine Bwana Yesu mahali hapa ni ndoa inamsumbua. Bwana tenda, Bwana utuokoe, Bwana utuokoe, Bwana utuokoe. Okoa watu wako, mfalme wa amani. Omba, ita wokovu, ita wokovu. Anasema Warumi 10:10, kwa kinywa mtu ukiri na kupokea wokovu, na kwa moyo mtu uamini na kupata haki. Kiri wokovu, kiri wokovu sasa. Bwana akuokoe. Mandarabasika, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana okoa watu wako, tuokoe Bwana Yesu na umasikini na ufukara. Bwana okoa watu wako, okoa watu wako ee Bwana, na kila uchawi unaofanywa juu ya watu wako, juu ya kanisa. Bwana okoa watu wako, watu wako waokoke, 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 okoa hao watu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema narejesha, narejesha ile mali yangu iliyochukuliwa leo ikarejee, leo ikarejee. Ile heshima yangu iliyochukuliwa leo ikarejee, leo ikarejee kwa jina la Yesu. Ile afya yangu iliyochukuliwa leo ikarejee kwa jina la Yesu. Ile ibada yangu ya moyo wangu iliyochukuliwa Leo ikarejee kwa jina la Yesu. Ile familia yangu iliyoibiwa leo ikarejee. Sema narejesha kwa jina la Yesu. Sema rejea, sema rejea kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, rejesha, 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 rejesha. Wewe unajua kile ambacho kimechukuliwa, wewe unajua mwenyewe, unajua ndani ya moyo wako nini ambacho kimechukuliwa kwenye familia yako, kwenye ndoa, kwenye uchumi. Wewe unajua ambacho kimeibiwa. Leo kirejee, omba, ambia Bwana kirejeshe sasa. Bwana rejesha, Bwana rejeshe ile nguvu, Bwana rejesha nguvu ya kanisa lako, rejesha, rejesha vile vipawa vikarejee kwa huyu mama, kwa huyu baba, kwa huyu mtumishi, vikarejee, vikarejee, vikarejee. Ndio, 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 ndio. Ule mshahara wako waliochukua ukarejee, ukarejee. Ndio, ndio, ndio. Omba, endelea kuomba, usikae kimya. Endelea kuomba, usikae kimya. Bwana arejeshe, Bwana arejeshe, Bwana rejesha, rejesha yale maisha ambayo yamechukuliwa na mwovu, Bwana yakarejee. Mandarabasika yekantoriandarabasika, kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai, Bwana rejesha, rejesha katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Sema asante Yesu kwa kuniokoa, asante Yesu kwa wokovu wako uliofanya ndani yangu. Asante Yesu kwa ajili ya afya, kwa ajili ya fahamu zangu, kwa ajili ya roho wangu na moyo wangu. Hebu kaa kimya niombe sasa. Funga macho yako, mikono yako miwili nyosha juu. Haleluya. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya watu wako walioko hapa Arusha, kule kwenye video, hapa kwenye audio, hata pia kule YouTube. Asante Yesu, maana watu hawa unakwenda kuwaokoa. Asante Yesu, maana watu hawa unakwenda kuwaongoza kwa mkono wako wenye nguvu na kwa uweza wako, katika jina la Yesu Kristo. Ile nuru yako iliyopotea leo ikarejee sasa, ikarejee, ikarejee, ikarejee. Yale maisha yako ambayo waliyachukua kwa ushirikina, kwa uchawi, maisha yako yakarudi, ile ndoa yako ikarudi, ile furaha yako ikarudi, ile amani, ile haki ikarudi kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, naomba kwa ajili ya Watanzania wote, viongozi wetu na hata wale wasiokuwa viongozi, hata pia wale ambao ni washauri wa viongozi. Bwana, weka ndani yao Roho wako Mtakatifu akaongoze sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Naomba ukae, alafu ushike sadaka yako vizuri, niombe. Alafu funga macho yako, kama ukujaliwa mkono wako mmoja unaweka moyoni tu. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu uliye hai, asante Bwana Yesu kwa uweza wako, asante Bwana Yesu kwa nguvu zako. Bwana Yesu, naomba sasa kwa ajili ya hazina alioshika huyu mama, huyu kijana, huyu mtumishi, huyu mzee, kwenye audio, kwenye video na kule YouTube, na hata pia wale ambao hawakujaliwa kuwa na hazina yoyote, Bwana usiwasahau, Bwana ukawakumbuke. Bwana Yesu wakumbuke, kumbuka familia zao, ndoa, watoto wao, Bwana wakumbuke katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Wape amani, wape furaha, wape haki, wape upendo kwa damu ya Yesu Kristo, amen.